Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Pentagon inaitishia China na ni vitisho vikali vya kusema kwamba muda wowote inaweza ikaipiga kwa makombora yake na kwamba muda wowote vita vinaweza vikazuka baina ya Marekani pamoja na Uchina. China ambayo wakati huu na Urusi zinaendelea kubadilishana nguvu za kijeshi kote ulimwenguni, huku mataifa yote mawili yakitishia au kuhusika katika baadhi ya mizozo katika nia ya kupanua ushawishi wao. Ni wakati ambapo Marekani imekuwa na wasiwasi juu ya taifa hilo la Uchina. Kuna wasiwasi kwamba China na Marekani zinaweza kuingia katika mzozo wa mapigano. Maafisa wakuu wa Pentagon wameonya vita kati ya Marekani na China au Urusi vinaweza kutokea wakati wowote. Mkuu wa jeshi la anga la Marekani Frank Kendall aliwaambia wanafunzi wa chuo mwezi huu kwamba Marekani na washirika wake wanahitaji hisia ya uharaka. Aliongeza, tunaweza kulazimika kupigana na Uchina. Kendall aliendelea kwamba vita na Uchina au Urusi haviwezekani, vinaweza kutokea wakati wowote. Hayuko peke yake, pamoja na Admiral Samuel Paparo ambaye anaongoza vikosi vya Marekani katika eneo la Indo-Pacific, aliambia taasisi ya Brookings yenye makao yake makuu nchini Marekani kwamba shughuli za kijeshi za China zilionyesha kuwa zilikuwa tayari zaidi kuliko hapo awali. China imetishia kuiweka Taiwan kwa nguvu chini ya ushawishi wa Beijing na inakiona kisiwa hicho kama jimbo la Uchina linalohitaji ukombozi. Idadi kubwa ya watu nchini Taiwan hawataki kuwa chini ya udhibiti wa Uchina na wanataka kuendelea kama taifa huru. China na Urusi zimeonyesha mielekeo ya kujitanua kwa majirani zao. Hili lilikuwa mazoezi makubwa zaidi ambayo tumeona ambayo yamefanywa baina ya mataifa haya mawili, Kendall alisema kuhusu maneva ya kijeshi ya China kuzunguka Taiwan mnamo Oktoba. Lakini pia Beijing imekuwa na uadui zaidi dhidi ya majirani zake na inashinikiza madai kwenye maeneo ambayo India inayaona ni kama ni ya kwake. Lakini pia kutokana na mazoezi ya kijeshi yanayofanyika baina ya Urusi na Uchina, Marekani imekuwa na wasiwasi kiasi kwamba maafisa wengi wanafikiri kwamba nchi hizo zinajiandaa kwa ajili ya vita dhidi ya Marekani. Maafisa wa China pia wamefuatilia zaidi kudhibiti bahari ya Uchina, eneo la upande wa kusini ambapo yapo mataifa kama vile Ufilipino, Vietnam, Indonesia na Malaysia, mataifa yote madogo kwa idadi ya watu na wanajeshi. Wakati huo Rais wa Urusi Vladimir Putin akiendelea na mielekeo yake ya kujitanua na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Wazungumzaji wa Putin kwenye runinga ya Urusi mara kwa mara wametukuza historia ya kifalme ya nchi hiyo, na nchi za magharibi zimekuwa zikihofia Moscow tangu kunyakuliwa kinyume cha sheria kwa eneo la Crimea mwaka 2014, wakati rais anayekuja Donald Trump ameapa kumaliza vita ndani ya saa 24. Haijulikani atakuwa au ataweza. Maafisa wa Ukraine na washirika wa magharibi wameelezea wasiwasi wao kuhusu mpango wa chama cha Republican na wanahofia kwamba Urusi itatumia makubaliano yoyote ya amani kujipanga upya na kuchukua nafasi za zana za kijeshi zilizopotea katika vita. Lakini Bwana Trump ameelezea hofu kwamba vita na ongezeko lolote linaweza kusababisha vita vya kidunia vya tatu ambavyo wengi wanaamini kuwa vitasababisha mabadilishano ya nyuklia. Kendall alisema Marekani inaweza kukabiliana na mataifa mawili yenye uwezo wa nyuklia, yaani China pamoja na Urusi. Tishio la vita vya nyuklia limerejea katika hali ambayo inaweza kuwa hatari zaidi. Alisema utalazimika kutumia na kuishi chini ya tishio la nyuklia. Utakuwa na kazi ya kuzuia msiba mkubwa zaidi unaoweza kuwaziwa katika historia ya wanadamu. Kulingana na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, kufikia Januari mwaka 2023, jumla ya hifadhi ya nyuklia duniani kote ilikuwa ni 12,512, na huku makombora ya Marekani na Urusi yakiwa ni asilimia 90 ya ujumla. China inaaminika kuwa na mamia ya silaha za kinyuklia na makadirio yanayotofautiana, na inaelezwa kwamba hadi wakati huu silaha zake bado hazifahamiki idadi yake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo, lakini zaidi ni mikwara iliyotolewa na Pentagon, hasa maafisa wake wa kijeshi wakisema kwamba kuna uwezekano wakati wowote ikatokea vita baina ya China pamoja na Marekani kutokana na tabia za Uchina, hasa chokochoko zinazoendelea katika kisiwa cha Taiwan. Na hivi karibuni Taiwan imeapa kusema kwamba lazima iwe nchi huru, na kwa msaada wa Marekani imekuwa ikipambania hilo, na China yenyewe kupitia Bwana Xi Jinping amesema kwamba akaliruhusu hilo, na hili likitokea ni wazi mpango wa mapigano kati ya kisiwa hicho pamoja na Uchina yanaweza yakatokea, lakini msaada mkubwa wa Taiwan ni Marekani. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.